Nikukaribishe kwenye Heroes Success Story, na leo tumepata neema nyingine ya kuweza kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kama watu ambao tunahitaji tusiishi duniani kwa mazoea, lakini pia tuache historia na kwa watu wakuu. Leo tunaenda kujifunza siri kuu sita za mafanikio. Siri kuu sita za mafanikio ulizofichwa na watu wengi duniani. Watu wengi wanataka kufanikiwa lakini hawajapata watu wa kuwapa siri, au wao hawajapata siri sahihi zitakazoweza kuwaongoza. Sasa leo nimekuja na siri sahihi sita ambazo hizi ukizizingatia basi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Siri ya kwanza ya mafanikio ni kujenga roho yako. Mafanikio yanaanzia rohoni. Na mambo ya rohoni ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia? Cha kwanza, kumjua muumba wako. Kumbuka hapa duniani haujaja kwa bahati mbaya. Sasa usipomjua muumba wako, umetoka wapi, umeletwa na nani, umekuja kufanya nini, ina maana itakuwa ngumu kutimiza kile ambacho Mungu amekuleta kukifanya. Watu wengi kwa sababu ya kuchelewa kugundua kile kilichotuleta duniani, tumepoteza muda mwingi kwenye mambo ambayo hayatupeleki kwenye mafanikio na yanatupotezea muda. Lakini pili, lazima uwe tayari kuwa karibu naye. Kumjua tu haitoshi, kuwa karibu naye. Lakini cha tatu, mtii. Utii ukiwa mkubwa kwa Mungu, ina maana kuna possibility ya kukutengeneza, kukuhuisha na kukufanya mtu mkuu. Kumbuka, nguvu isiyoonekana ina impact kubwa. Watu wengi duniani wanatafuta nguvu isiyoonekana ili wafanikiwe. Wengine wasipokwenda kwa Mungu bali wataenda kwa waganga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwezi ukakikwepa kama unataka kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Lakini kitu cha nne, utegemezi lazima uwe ni kwake Mungu. Ukimtegemea kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako, basi kuna possibility ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni sifa, heshima na shukrani kwa kila wakati. Lazima umshukuru unapopitia majaribu, vikwazo, kukataliwa, kuonewa, kuumizwa. Jua kwamba ni kipindi tu cha muda. Watu ambao wanaona wamekuwa watu wakuu walipitia vipindi vigumu. Mfalme Yesu mwenyewe alipitia vipindi vigumu. Watu waliofanikiwa kwenye maandiko matakatifu na wajua walipitia vipindi vigumu. Kwa hiyo kupitia kipindi kigumu sio njia ya kukupotezea ramani na kukufanya ujute duniani. Lakini pia lazima uwe tayari kumpa sifa, heshima na utukufu. Lakini pia lazima uwe na moyo wa ujasiri na kutoteteleka kwa kila hatua. Unapomwamini yeye, usikubali kuteteleka, usikubali kuogopa, kwa sababu hii dunia ni kweli, yawezekana kuna watu wapo kinyume na wewe, lakini kama huwatendei mabaya na unamwamini aliyekuweka duniani na usiogope kwa kuwapa mlango wa kukuumiza, hawawezi jambo lolote. Lakini saba, lazima uwe tayari kujitenga na dhambi na uasi. Dhambi na uasi vimekuwa ni vitu ambavyo vinatufanya hata ile mipango ya Mungu juu ya maisha yetu au mambo mazuri ya Mungu juu ya maisha yetu yaliyopangwa yaweze kusitishwa. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia ni maamuzi sahihi na tabia sahihi na nidhamu sahihi. Hicho ni kitu cha msingi ambacho ukizingatie, kwa sababu usipokizingatia, usipokifanyia kazi, kisipojenga nidhamu ndani yako, kuna possibility ya kuja kutopata matokeo. Kwa hiyo maamuzi sahihi kwenye biashara gani ufanye, maamuzi sahihi kwenye huduma gani ufanye, maamuzi sahihi kwenye wapi uende, wapi usiende, watu waweke kwenye maisha, watu usiwaweke kwenye maisha, vitu gani ufanye, vitu gani usifanye, hatua gani uchukue, hatua gani usichukue. Haya yote yanaenda na hekima. Hekima ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu ni akili na maarifa sahihi. Mambo mbalimbali duniani yanahitaji maarifa. Ndio maana ukisoma maandiko 4:6 Hosea anakuambia watu wangu wanaangamia kwa Kukosa maarifa. Kwa hiyo leo ukijifunza kutafuta maarifa sahihi juu ya kitu unachokihitaji, nakupa uhakika utapata matokeo. Watu ambao wamefilisika kwenye biashara, watu ambao hawajapata matokeo makubwa kwenye kila wanachokifanya, ni wale watu ambao walifanya kwa kukurupuka bila kufanya upembuzi yakinifu na wakina na bila kujiridhisha na kupata maarifa sahihi. Unataka kuanzisha biashara fulani, pata maarifa juu ya hicho kitu. Unataka kuanza kuhudumia watu, pata maarifa. Maana maandiko yanasema usipokuwa na maarifa, ya maana hata Mungu mwenyewe atakukataa. Lakini kitu cha tano unachotakiwa, cha nne unachotakiwa kuzingatia ni kutawala hisia zako hasi. Watu wengi tunakata tamaa, watu wengi tunajenga fikra hasi, watu wengi ni wepesi sana kukata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu watu ambao tuliwahi kuamini wanapobadilika, kwa sababu hali tulizotegemea kuwa zikabadilika, kwa watu wanapotushambulia kazini, tunapokataliwa, au mabosi zetu wanapotukataa, au mambo yanapobadilika kwenye system ya maisha, watu wengi ni wepesi kujikataa. Watu wengi ni wepesi kunawa mikono na kusema sasa hichi nimeacha, inawezekana si riziki kwenye maisha yangu. Lakini mimi nataka nikwambie leo, usikate tamaa. Wote waliofanikiwa, wao wakina Daudi, wao wakina Yusufu, wao wakina Yakobo, wao wakina Ibrahimu, hawakupata matokeo nje ya matatizo. Matatizo yalitokea, lakini waliyashinda. Majaribu yalitokea, lakini wakajipa moyo na wakawashinda. Yesu mwenyewe alijipa moyo akaushinda ulimwengu. Na wewe leo lazima ujue duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini unapojipa moyo unashinda na kufanikiwa sana duniani. Lakini kitu cha tano, lazima uwe tayari kujituma na kuzidi kusonga mbele. Uwe tayari kujituma na kuzidi kusonga mbele. Watu wengi duniani tunapokutana na vikwazo tunasema sasa mimi kuna haja ya kusonga mbele. Ni kweli kuna wakati utafanya kazi bila faida. Kuna wakati vita itatokea na itake kama kukuua, lakini unachotakiwa kuamini kwamba hakuna kitakachokutenga na utukufu wa Mungu unapovumilia mpaka mwisho. Maana maandiko yanasema kwamba tukivumilia mpaka mwisho tutainuliwa, tutapata utukufu. Kwa hiyo kwa biashara, kwa kazi, kwa huduma, ukiweza kuvumilia, ukaongeza ubunifu, ukawa tayari kujituma, ukawa tayari kupata maarifa, mimi nakupa uhakika hautoweza kushindwa. Leo jiambie kwamba nitafanikiwa tu, hata kama dunia nzima haitaki nifanikiwe. Nitafanikiwa tu, hata kama roho inaniambia sitofanikiwa. Nitashinda tu, hata kama leo nimekata tamaa na siwezi kusonga mbele. Unapojitia moyo, hiyo ni ishara wazi kwamba wewe uko tayari na unahitaji mafanikio. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni malengo na maono. Unapotengeneza malengo, unapoweka maono, nakupa uhakika utafanikiwa. Tengeneza life statement ya maisha yako. Unataka kuwa nani? Mission ya maisha yako ni ipi? Baada ya miaka kadhaa unataka ujulikane kama nani? Kabla ya kuondoka duniani unataka ufanye nini? Lakini pia Mungu amekutuma kufanya nini duniani? Je, unataka ujulikane kama mtu gani? Kwa sababu unapochelewa kujua, unapochelewa kufanya, unapoogopa kufanya, ina maana unayejitesa ni wewe. Unatesa maisha yako, unatesa future yako, unatesa hatima yako. Mimi nataka nikupe uhakika, kufanikiwa inawezekana, kuwa nyota inawezekana, kuwa bilionea inawezekana, kuwa mtumishi mkubwa inawezekana, kuwa mwimbaji mkubwa na maarufu duniani inawezekana, kuwa mtu mkuu utakayeacha historia ya kudumu hapa duniani inawezekana. Acha kujiona mnyonge, acha kujidharau. Jua dunia hii kupitia matatizo, changamoto, vikwazo ni kitu cha kawaida. Unachotakiwa kujua, hayo yote yanakuja ili ya kuimarisha, hayo yote yanakuja ili ya kuchonge, hayo yote yanakuja ili ya kufikishe kule unakoelekea. Kumbuka, ili dhahabu ijulikane ni dhahabu, lazima ipitie kwenye moto. Kwa nini unapopitia majaribu? Kwa nini unapopitia vita? Kwa nini unapopitia kushindwa kwa muda unakata tamaa? Jipe moyo, unaweza kubadili historia ya maisha yako hapa duniani. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you.
Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.